Ebana, nikukumbushe tu tukio la kihistoria ambalo lilifanyika tarehe 9 Disemba mwaka 2017, siku ya maadhimisho ya uhuru wa Tanzania, ni Rais John Pombe Magufuli kutoa msamaha kwa wafungwa na kuamuru baadhi ya wafungwa waachiwe uhuru, wakiwemo Babu Seya na mwanae Papii Kocha. Kitu ambacho wananchi wa Tanzania hawakukitarajia kumuona Babu Seya na Papii Kocha wakiwa huru. Hiyo inatokana na wao kutumikia kifungo cha maisha jela kwa miaka 13 na waliwahi kukata rufaa na kushindwa. Hivyo mashabiki wa muziki na Watanzania wengi walikuwa wanaamini wao kuwa uraiani ndio basi tena. So toka Papii Kocha na Babu Seya waachiwe huru, kumekuwa na baadhi ya picha ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii wakionekana mtaani na wananchi, lakini msemaji wa familia King Kikii alisema Papii Kocha na Babu Seya hawawezi kuongea kwa kipindi hiki. Ila leo January 1 mwaka 2018, picha ambayo imetrend kwenye social networks ni pamoja na picha ya Papii Kocha kujichora tattoo ya Rais John Pombe Magufuli kwa kuandika jina la rais katika mkono wake wa kulia, yani JPM, na wengi kuitafsiri tattoo hiyo kama shukrani kwa rais na kamwe hawezi kumsahau kwa kitendo alichokifanya cha kuwatoa yeye na baba yake kwa msamaha. Babu Seya na mwanae Papii Kocha walitamba sana na ngoma yao ya Seya, na hadi sasa wimbo huo bado unapendwa na watu wengi. So kwa stories na updates kali kama hizi, tembelea social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Twitter page yetu ni AyoTV, bila kusahau website yetu ya millardayo.com, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Hii ni AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo.